Mtazamaji, magavana waliohusishwa na ufisadi wamefika katika makao makuu ya tume ya EACC kuhojiwa kuhusu ufujaji wa pesa katika kaunti zao. Gavana wa Bomet Hilary Barchok na gavana wa zamani wa Bungoma Wycliffe Wangamati wamehusishwa na kupotea kwa mamilioni ya pesa katika kaunti. Seth Olale anaungana nasi mubashara kutoka ofisi za EACC hapa jijini. Seth.
Naam, wakati wowote sasa, Mashirima Kapombe na watazamaji ambao wanatupata moja kwa moja kutoka makao makuu ya EACC ama tume ya kukabiliana na ufisadi, saa wowote kufikia sasa ni kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti wa Bungoma ambaye ni Wycliffe Wafula Wangamati anatarajiwa kuondolewa hapa na kufikishwa mahakamani, ambapo yeye pamoja na washukiwa wengine 10 katika kaunti ya Bungoma wanatarajiwa kujibu mashtaka dhidi yao, mashtaka ama madai yanayohusu ufisadi katika kaunti hiyo. Basi hivi sasa tunasubiri tu ujumbe maalum ama taarifa maalum kuhusu mashtaka ambayo afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka nchini inatayarisha hivi sasa. Basi Wycliffe Wafula Wangamati, kama nilivyokueleza, aliyekuwa gavana katika kaunti ya Bungoma aliweza kufika hapa akiwa ameambatana na wakili wake ambaye ni Peter Wanyama na vile vile wa kampuni mbalimbali. Hivi sasa na wataja ni Michael Simiyu Wangamati ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Skyman Fighters. Wengine ni Nicholas Wangamati ambaye ni mkurugenzi vile vile katika kampuni hiyo ya Skyman Freighters ambayo inadaiwa kufanya biashara na kaunti ya Bungoma. Wengine ni Edward Barasa Wangamati, vile vile Sandra Soita na Sambu, Wafula Wakoli Chesitit, Bramwell Mukewe Wafula, Jimmy Wekesa Barasa, Christopher Masika Makoha, naye Joseph Wanyonyi Khaemba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Nascub Civil Contractors ambayo vile vile inadaiwa kufanya wakati mmoja kufanya biashara na kaunti ama serikali ya kaunti ya Bungoma ambayo kwa wakati ule ulikuwa unasimamiwa na Wycliffe Wafula Wangamati. Basi Mashirima Kapombe, uliweza kumtaja gavana wa Bomet Hilary Kipngeno Barchok na vile vile mkurugenzi wa kampuni ya Chemasus Construction Limited ambaye ni Evans Kipkoech Korir. Wawili hao vile vile walitakiwa kufika hapa katika makao ya tume ya EACC lakini hawajafika. Taarifa tunazozipata hivi sasa kutoka kwa usimamizi wa EACC ni kwamba Hilary Barchok ambaye ni gavana wa kaunti ya Bomet tayari ameelekea mahakamani kutaka ombi la kuzuia maafisa wa EACC kutomkamata na kutomfungulia mashtaka rasmi kuhusu ufisadi. Basi ni ombi ambalo tayari limewasilishwa rasmi katika mahakama ya Milimani ambayo iko tu kilomita chache kutoka makao makuu ya tume ya EACC, na hivi sasa wenzangu kutoka mahakamani, hasa mahakama ya Milimani, wanafuatilia kesi hiyo kwa kina, wajue iwapo gavana wa Bomet Barchok atapata ombi hilo kutoka mahakama ya Milimani ama la. Vile vile tunaarifiwa kwamba maafisa wa EACC tayari wamekita kambi katika mahakama ya Milimani, wanasubiri tu uamuzi wa mahakama kuhusu ombi la gavana Hilary Barchok wa Bomet, iwapo watapewa fursa ya kutokamatwa na kutofunguliwa mashtaka dhidi ya kesi ya ufisadi dhidi yake. Basi tunakita kambi hapa, lakini hivi sasa tu tunaweza kuwaona, na kama tu mwelekezi wangu na mpiga picha wangu ambaye anaitwa Ephantus Baina naye kuonyesha picha hizo moja kwa moja, ni kwamba maafisa wa tume ya EACC na vile vile hivi sasa wanatayarisha magari Maalum ambayo yatasafirisha washukiwa moja kwa moja kutoka makao ya EACC hadi katika mahakama ya Milimani ambapo wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka dhidi yao. Kumbuka kwamba ni kesi inayohusu ufisadi, inayohusu zabuni ambayo iliweza kuzawadiwa makampuni mbalimbali, makampuni ambayo yanadaiwa kufanya biashara na serikali ya kaunti ya Bungoma wakati Wafula Wangamati alikuwa gavana wa kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo mtazamaji, wakati wowote kutoka sasa utatazama tu msafara moja kwa moja kutoka makao makuu tume ya EACC hadi katika mahakama ya Milimani ambapo tunatarajia kwamba aliyekuwa gavana Wycliffe Wafula Wangamati na washukiwa wengine 10 ambao niliwataja hapo awali wataweza kufikishwa na kufunguliwa mashtaka dhidi yao kuhusu madai ya ufisadi.